Na kuitoa inaitwa dhabihu, sadaka ya dhabihu. Sasa dhabihu ni kitu gani? Dhabihu ni sadaka ya hiari inayotolewa na mtu au watu kwa kadiri ya neema ya Mungu ilivyowafanikisha au kwa kadiri ya neema ya Mungu ilivyomfanikisha. Huyo mtu anayetoa sadaka inayoitwa dhabihu hapangiwi kiwango, anatoa kama moyo wake unavyompa kupenda kutoa au unavyompa kutoa au anavyopenda kutoa. Mwingine anajisikia atoe 1,000, mwingine anasikia atoe 2,000, mwingine anasikia atoe 5,000, lakini inashauriwa utoe kwa kadiri ya jinsi ulivyofanikiwa, kwa kadiri ya kufanikiwa kwako. Sema amen. Sema amen. Hii sadaka ya dhabihu makanisani huitwa sadaka ya kawaida, huitwa sadaka ya nini? Ya kawaida, lakini hiyo ni ndiyo inayoitwa dhabihu. Tukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 50, Zaburi sura ile ya 50 na mstari wa 14, neno la Bwana linasema hivi, Zaburi ya 50:14: mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Mungu dhabihu. Hebu sema, imenipasa kumtolea Mungu dhabihu. Sema tena, imenipasa kumtolea Mungu dhabihu. Haleluya. Hebu tuangalie andiko lingine. Andiko lingine tusome hiyo hiyo Zaburi ya 50 na mstari ule wa 23a, 23a. Inasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu ndiye anayenitukuza mimi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kukataa kutoa dhabihu ni kutokumtukuza Mungu. Umekataa kumtukuza Mungu. All right. Nini kazi ya dhabihu? Namba 1, dhabihu ni sadaka inayomtukuza Mungu. Kwa hiyo usipotoa dhabihu ni umekataa kumtukuza Mungu. Lakini dhabihu kwa kuwa ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaitoa kumtolea Mungu, ni kumwambia Mungu, nimetambua kwamba umenitendea. Kukataa kutoa dhabihu ni kuonyesha kwamba Mungu hakutenda jambo lolote. Haleluya. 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 Sijui kama unaendaga kanisani ukatoa sadaka. Wiki nzima unakula, unakunywa, wiki nzima. Ukuugua wiki nzima. Ulisafiri kupata ajali mahali popote. Wenzako walisafiri wakapata ajali wakavunjika miguu, lakini wa kila gari uliloingia ulitoka. Wenzako walilazwa mahospitalini wakatumia gharama kubwa, lakini unadunda, haukulazwa mahali popote. Sasa nitoe nini? Nitoe shilingi 500 au nitoe 1,000? Mungu wangu ni mkubwa, amenilinda sana. Oh my God, sitatoa shilingi 100, acha nitoe shilingi 10,000. Kwani ningelazwa hospitalini ningetumia shilingi ngapi? Kwani waliopata ajali wametumia shilingi ngapi? Mungu wangu ni mkuu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kutoa dhabihu kunamaanisha umetambua alichokitenda Mungu kwako. Dhabihu kazi yake ni nini? Kazi ya dhabihu ni kumwambia Mungu sijatosheka. Sijafanyaje? Ulishakula chakula kikawa kitamu alafu hukutosheka. Unamwambiaga nani? Namwambia mama niongezee. Bwana asifiwe sana. Mama niongezee angalau hata chapati moja. Jamani, chapati ni tamu sana. Sijashiba kiukweli. Sasa unapotoa dhabihu kwa Mungu ni kumwambia kwamba mimi sijaridhika au sijatosheka na zile baraka ulizonipa, ninaomba uniongezee baraka. Haleluya. Kutoa hakumaanishi ni wingi, hakumaanishi kwamba Umekosa cha kufanyia. Kutoa kuna maanisha kwamba you need more, unahitaji zaidi. Ndio pale tunaposema kutoa ni kupokea. Kukataa kutoa ni kukataa kupokea. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe kweli kwa jinsi ulivyo tu, wiki nzima umekosa shilingi 1000, wiki nzima umekosa 2000? Are you serious kwamba Mungu wako amekuwa maskini kiasi hicho? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwenye dhabihu ndiyo inayodetermine upewe nini. Kama ukipanda haba utavuna haba. Kwenye dhabihu, apandaye haba atafanyaje? Apandaye haba atafanyaje? Zitafakarini njia zenu, mnamtoleaje Bwana? Hebu sema, apandaye haba atavuna haba. Rudia tena, apandaye haba atavuna haba. Sio wewe mwanangu, sio ndio unapandaga haba, ila wako watu wanaopanda haba. Haleluya! Anayepanda haba atavuna haba. Sio maombi yetu kwamba mtu avune haba, lakini ni muhimu sana kwako kujua umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka yenye kiwango. Hebu sema, apandaye haba atavuna haba. Rudia tena kwa uaminifu, apandaye haba atavuna haba. Sawa sawa. Hebu sema, sitapanda haba ili nisivune haba, ili nisivune haba. Sema, sitapanda haba ili nisivune haba. Mungu akusaidie kama unamaanisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe apandaye haba ni lazima avune haba, lakini anayepanda vingi atavuna vingi. Sawa sawa. Hebu tusome andiko hili. Tusome andiko hili. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye haba atavuna haba, lakini apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hivi unajua ukarimu, unajua kumkirimu mtu? Unaponipa kitu, angalia na hicho kitu unachonipa. Unapompa ndugu yako kitu, angalia na hicho kitu unachompa. Je, kitamfaa? Haleluya. Unataka kunipa 1000, najiuliza mwenyewe, unajiuliza unasema, jamani, nimpe pastor 1000? Hasa 1000 atatumia nauli au atanywea maji? Alafu unawaza unasema, acha nimpe 5000. Wakati umeanza kupiga hatua hivi ukasema, lakini acha nimpe 10,000. Kinachokusukuma sio wingi, ni ukarimu. Haleluya. Ni nini? Ukarimu. Apandaye kwa ukarimu. Haleluya. Hebu sema, nataka kuanza kupanda kwa ukarimu. Hebu sema, sitapanda haba ili nisivune haba. Hebu sema, sitapanda haba ili nisivune haba, ili nisivune haba. Dhabihu ni sadaka ya hiari anayotoa mtu pasipo kusukumwa, Pasipo kupangiwa. Kwa hiyo sadaka ya dhabihu haina kiwango, na sadaka hizo mtu anaweza akatoa ikiwa na lengo maalum pia. Sadaka ya dhabihu inaweza ikawa na lengo maalum. Mfano, anaweza akawa anatoa sadaka ya dhabihu kumsihi Mungu amuinue kwenye elimu, amuinue kwenye kazi, amuinue kwenye biashara yake, amfanikishe kwenye eneo analoenda kutafuta kazi. Sadaka ya dhabihu ni sadaka ya hiari. Yeye mtu anayetoa ndiye anayeamua nitoe 50,000 au nitoe 100,000. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii sadaka ya dhabihu ndiyo inayoonyesha moyo wa mtu kwa Mungu. Ndiyo inayoonyesha moyo wa mtu kwa nani? Wewe ukija hapa mbele na 50 yako ukaificha ukaiweka kwenye kapu pale, hakuna neno. Wewe ulikuwa unajificha mimi sikuone. Mimi kukuona na kuto kukuona hakuna maana. Nakwambia hata ukija na 100,000 unafanya hivi nikakuona, haina maana. Ina maana zaidi kwa Mungu wako, lakini kwangu mimi haina maana. Tena ni afadhali nisikuone, maana nikikuona unaweza kuwa umejipatia utukufu, umepata malipo yako kupitia kwangu mimi kukuona, maana nitakusifu. Bwana asifiwe sana. Lakini afadhali nisikuone. Ndio maana Yesu anasema utoapo sadaka yako, mkono wako wa kushoto usijue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema nitamtolea Bwana kwa ukarimu, kwa ukarimu, kwa ukarimu. Usiache kule ndani shilingi 15,000 ukaja kanisani huna hata shilingi 1,000 kumtolea Bwana. Ni kumdharau Mungu kuliko pitiliza. Mungu anaweza akaruhusu ugonjwa uje, alafu ukakupiga ukatumia ile fedha. Hebu angalia maneno haya ambayo Mungu anasema. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Torati sura ile ya 28. Nitasoma mstari wa 47 48. Inasema hivi: kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa hukumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na moyo wa kuchangamka, kwa ule wingi wa vitu ambavyo Mungu alikupa. Umesikia sentensi ya Mungu? Kwa kuwa ulikataa kumtumikia Mungu kwa ule wingi wa vitu alivyokupa, basi ataleta maadui mbele zako utakaowatumikia kwa kiu, kwa njaa na kwa uchi na kwa njaa. Yaani hutaweza hata kununua nguo. Ukisikia kumtumikia adui yako kwa ukiwa uchi, maana yake utatumika mpaka uweze kununua hata nguo ya kuvaa. Ndio ile unasikia watu wanakimbia tu. Ni nini wanasema? Ni braki, ni braki, ni braki, mikopo, mikopo inawakimbiza hivi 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 hivi. Hawatulii nyumbani, wana huzuni, wanalia, hawawezi kula wanachotamani, hawawezi hata kununua nguo. Tena ikifika mahali unajikuta unakimbia hata kwenye mji wako, kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu kwa ule wingi wa mali alizokupa. Anasema nitaleta adui mbele yako, utamtumikia huyo. Mungu atusaidie tusitumikie maadui. Sema amen. Adui anaweza kuinuka akawa ugonjwa. Yaani wewe ni sukari unapambana nayo tu.
Wiki, yani kuna ugonjwa huko ndani ya mtu, kila wiki lazima apate matibabu ya aina fulani, bila hivyo atakufa. Kwa hiyo Mungu amemletea adui atakayemtumikia kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi, kwa sababu amekataa kumtumikia Mungu kwa furaha. Oh my God. Basi tumtumikie Mungu kwa furaha. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyotaka. Amesema utamtumikia Bwana Mungu wako. Kutoka 23 kuanzia mstari wa 25 hadi 28. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Atakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi yako. Na hesabu ya siku zako Bwana ataitimiza. Haleluya. Atatuma utisho wake utangulie mbele yako. Atatuma mavu wamuondoe Mhivi na Myebusi na Mgirigashi na Mkanaani atoke mahali pako. Bwana asifiwe sana. Atafanya adui zako, hao maadui zako wakuonyeshe maungo yao. Haleluya. Haleluya. Sasa unasubiri nini? Wewe unaangalia shilingi 100,000 umeipata, unaificha eti unasema unanunua bati. Unaweza ukanunua hizo bati na hiyo nyumba ukajenga na usikae. Una hasara sana. Ni afadhali ungemkumbuka kwanza Bwana. Alafu kumkumbuka Bwana atakupa nguvu, atakuponya afya yako, atakupiga adui aondoke kwako, alafu utarelax. Utajenga nyumba yako nzuri, utakaa uko na mvi zitaota. Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hii sadaka ni ya hiari jamani, sio ya kulazimishwa. Ukiona tunasema mchango kwa ajili ya choo, tunataka kujenga choo, hapo hata usipotoa no problem. Lakini hakikisha wakati umekuja kanisani una cha kumtolea Mungu hata kama ni kidogo. Make sure that you have something to give. Biblia inasema na imempasa kuhani kuwa na kitu cha kutoa. Haleluya. Ufunuo ile sura ya kwanza amesema ule mstari wa 5 na wa 6. Anasema baada ya kutukomboa alitufanya ufalme na makuhani kwa Mungu wake. Sasa kuhani imempasa awe na cha kutoa, ndivyo Biblia inavyosema. Wiki nzima haiwezekani Mungu akulinde wewe, ukupata ajali, ukupata shida, ukuugua, hakuna ndugu yako aliyeugua ukasema ulikuwa unamhudumia hospitalini. Mungu amekutetea wewe, amekutunza, amekuhifadhi mpaka leo, alafu unakuja kanisani mikono mitupu, huna hata mia ya kumtolea. Jitahidi utoke hapo, maana hiyo dhabihu ndio inaonyesha moyo wako kwa Mungu. Amen. Amen. Pastor atakuoje? Kwani ulishasikia na kuoje? Nakuuliza kwa nini hivi, kwa nini wewe unakuja kanisani alafu hutoi? It's not my business. Sio kazi yangu mimi. Mimi kazi yangu ni kukufundisha neno la Mungu na kukuombea. Sema amen. Kazi yangu ni kufanyaje? Kukufundisha neno la Mungu na kukuombea. Nikizidi zaidi ya hapo ni kushauri. Na leo Bwana akaniambia, wewe watu wako nao mnaomba pamoja, mnataka kufanikiwa, mnataka kuwa matajiri. Mnakuwaje matajiri wakati wanazidharau sheria zangu? Nenda kawafundishe hii sheria ya kutoa. Haleluya. Kwa niko hapa nikiwa nimetumwa na Bwana nikwambie maneno haya. Ni kazi yako uamue ama umtolee Mungu au uache. Lakini mimi nakushauri, na hapa nisizungumze kama mchungaji, nizungumze kama rafiki. Nakushauri kama rafiki, mtolee Bwana, utaona matokeo. Haleluya. Okay. Lengo la dhabihu pia ni kudumisha mahusiano yako na Mungu. Kudumisha mahusiano yako na Mungu. Ninaomba nikusomee mahali fulani. Usipojua cha kufanya, saa nyingine adui anaweza akaiba baraka zako. Hebu sema, nisipojua cha kufanya Adui anaweza akaiba baraka zangu. Rudia tena, Bwana anifundishe jinsi ya kumcha na kumtolea sadaka, na kumtolea sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Musa alipoitwa na Mungu, aliitwa akawatoe wana wa Israeli kutoka Misri na kuwapeleka mahali fulani. Lakini Musa alifanya kosa fulani. Alifanya kosa fulani. Wakati amepokea wito, akaanza safari ya kukumbuka kumtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo alipata kazi ngumu ya kufanya, kutumika kila siku tangu asubuhi mpaka jioni mbele ya wana wa Israeli, lakini asijue cha kufanya mpaka baba mkwe wake alipokuja kumpa hekima. Na kilichofanya baba mkwe wake kupata hekima ni baada ya kujua kanuni ya kikuhani, kwa sababu baba mkwe wake alikuwa ni kuhani kule Midiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine usipojua kitu cha kufanya, baraka zako zitachukuliwa na adui, na wakati mwingine utachelewa kufika pale unapotakiwa kufika. Ninaomba nikusomee mahali fulani kutoka kitabu kile cha Kutoka. Ninaomba nikusomee sura ile ya 18. Naomba nikusomee kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyomtendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, na katika jambo hilo walilo watenda kwa unyeti. Yethro mkwewe, mstari wa 12, Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Akaleta sadaka ya nini? Ya kuteketezwa na dhabihu. Na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Musa ameona mambo yote Mungu aliyotenda, lakini akasahau kusogeza sadaka. Alipomwelezea baba mkwe, baba mkwe akasikia yale maneno jinsi Mungu alivyotenda, akasema ahimidiwe Mungu, na tena nimejua sasa kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu yote ya dunia. Haleluya! Nimejua ya kuwa Bwana ni mkuu wa miungu. Alafu akajua cha kufanya, kwa kuwa alifanya hayo yote. Mkwewe Musa ambaye alikuwa anaishi naye tokea hapo kabla Bwana hajamtuma Musa, maana huyu mzee Yethro Akasogeza sadaka, maana yeye alikuwa kuhani wa Midiani na anajua kanuni za ukuhani. Haleluya! Ndio kusema kwamba sadaka ya dhabihu ni sadaka ya hiari ambayo mtu anatoa kama apendavyo. Biblia inasema alimsogezea Mungu sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Hebu sema alitoa dhabihu. Hebu sema Yethro alitoa dhabihu. Hebu sema tena alitoa dhabihu. Sasa alipotoa ile dhabihu yake, ndipo Mungu anapokuja kufunua siri sasa na kuweka utaratibu ndani ya mzee Yethro aliyetoa sadaka, kwamba ni namna gani Musa aliendesha kusanyiko, pamoja na kwamba Musa ndiye aliyeitwa na ndiye aliyebeba mafuta, lakini kwa kuwa hakusogeza sadaka mbele za Mungu, hakupewa utaratibu jinsi ya kupeleka lile jeshi au jinsi atakavyoweza kulitumia lile jeshi kumsaidia ile huduma aliyopewa ya kupeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Yethro alipotoa sadaka ndipo Mungu anatoa instructions. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukakwama kwenye mambo mengi, yaani umesoma lakini hujui uelekeo, hujui ufanye nini, hakuna nafasi ya kazi. Sogeza dhabihu mbele za Bwana. Inawezekana wakati wa kuoa umefika, lakini you don't see, hauoni mwanamke. Wanawake wamejaa, lakini huoni wa kwako. Umefika wakati wa kuolewa, ukiangalia kila mahali unachanganyikiwa, huoni mwanaume wa kukuoa. Ni saa ya kupeleka dhabihu mbele za Bwana. Haleluya! Alafu Mungu atatoa maelekezo. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Yethro aliposikia akasema ahimidiwe Bwana, lakini akajua kuna kanuni Musa hajaitimiza. Akaamka asubuhi na mapema akaenda akamtolea Bwana sadaka, alafu akamuita kuhani ambaye alikuwa ni Haruni. Akamwita huyu Haruni, wakakaa wakala chakula pamoja mbele za kusanyiko. Ulikuwa unasoma, wakati unaposoma ukawa ufanyi vizuri darasani, hukujua cha kufanya mpaka masomo yalipomshinda. Lakini laiti ungejua ukaenda ukatoa sadaka mbele za Bwana, Bwana angefungua akili yako from there na ungefanya vizuri kupita kawaida. Ulipomaliza masomo, nenda kamshukuru Mungu, peleka dhabihu. Ulipopata mchumba, ulimtolea Mungu dhabihu. Kila hatua unayokwenda unatakiwa utoe sadaka, na kwenye Agano la Kale iliitwa sadaka hiyo sadaka ya kuinuliwa. Haleluya, haleluya. Umepata mchumba, katoe sadaka, mshukuru Mungu. Baba, asante kwa kunipa mwenzi, asante kwa kunipa mchumba. Unaweza ukaingia kwenye uchumba, uchumba ukawa na vita mpaka ukavunjika kwa sababu hukumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hiyo. Haleluya. Na wengi wamekuwa wakikwama sana hapo. Ulipopata ndoa, baada ya harusi, ulipotoka honeymoon, ulienda kumtolea Mungu sadaka? Ulipozaa mtoto wa kwanza, ulienda kumtolea Mungu sadaka? Ulipozaa mtoto wa pili, ulienda kumtolea Mungu sadaka? Ulipopata kazi, ulimtolea Mungu sadaka? Hapana. Kwa nini upandishwe cheo? Kwa nini uongezewe mshahara? Mungu atusaidie. Sema amen. Naongea na watu ambao wanaenda kuwa tofauti katika kizazi hichi kwa jina la Yesu. Sema amen. Naongea na watu ambao wataenda kuifuata sheria ya Mungu na kuitekeleza kwa namna ambayo italeta matokeo makubwa kwenye maisha yao. Sema amen. Yale makosa yaliyotendeka mwanzo Mungu hatayatazama, atayafuta, alafu atawapa ukurasa mpya from today. Sema amina tena. Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni. Alijifanya kuwa nini? Lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Ukijaribu kuendelea ule mstari wa 13 inasema hivi: asubuhi yake Musa akaketi, baada ya mzee Yethro kutoa sadaka sasa. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni.
Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Yaani mkwewe mtu anamwambia huyu anayeambiwa amepokea kusudi kwa Mungu na yeye ndio aliyetokewa na Mungu, ndiye mwenye mission. Lakini mkwewe, baba mkwe, anamwambia jambo hili unalofanya sio sawa. Naye ni kuhani. Anamwambia what you are doing is not right. Mstari wa 18 anasema huna budi utadhoofika wewe na hao watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Hii ni baada ya kutoa sadaka. Mstari wa 19 anasema baada ya kutoa sadaka sasa na instruction ndani, ameshapewa maelekezo na Mungu. Anamwambia sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo iwapasayo kuiendea na kazi ambayo inawapasa kufanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, na nao watachukua huo mzigo pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikirukia ule mstari wa 24, basi Musa akasikiliza maneno ya mkwewe, akafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa vya watu, wakuu wa maelfu, wakuu wa mia, wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote. Mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe. Tumpigie Mungu makofi. Mkewe Musa anamwambia hivi, baba mkwe anamwambia huna budi utadhoofika wewe. Unasikiliza watu tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa nini ufanye hii kazi mwenyewe? Unabeba mzigo wote mwenyewe. Una watu takriban milioni 3 hapa. Utadhoofika, utakufa kabla wakati. Bwana asifiwe sana. Weka watu. Ndio hapo unakuja kusikia leo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, unasikia balozi wa nyumba kumi, sheria ya mzee Yethro ina operate. Tumpigie Yethro makofi kwa hekima hiyo ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichosababisha Mungu atoe instruction kwa Yethro na sio kwa Musa ni kwa sababu Yethro alijua cha kufanya, akamsogezea Mungu sadaka, jambo ambalo Musa hakulifanya. Mnakumbuka vizuri hata Nuhu alipotoa sadaka Mungu alinena. Akasema, nimesikia harufu nzuri ya kunipendeza.
Kwa sababu hiyo nimeapa sitapiga tena dunia kwa moto wala kwa maji kama nilivyofanya hapo kwanza. Haleluya, haleluya. Akasema, na itakuwa kila mvua zinaponyesha juu ya uso wa nchi, zitakapokuwa nyingi zikitaka kuharibu, nitatandaza upinde wangu upande wa mashariki kama ishara ya kulikumbuka agano langu nililoagana na Nuhu mtumishi wangu pamoja na viumbe wote walio hai katika uso wa nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sadaka ya mtu mmoja imeleta haki kwa taifa, kwa mataifa, kwa viumbe wote wenye akili na wasiokuwa na akili. Leo wanalindwa, hawatakufa kwa gharika tena, kwa sababu Nuhu alijua cha kufanya. Leo familia zetu zinapitia mambo magumu, maana wewe uliyechaguliwa uwe kuhani kwenye hiyo nyumba hujui cha kufanya. Mungu akusaidie, akupe hekima. Sema amen.
Amen.
Sogeza sadaka mbele za Bwana kadiri uwezavyo. Umeelewa vizuri eh? Sogeza sadaka mbele za Bwana kadiri uwezavyo. Mwambie Mungu, ninakuomba ubadilishe familia yangu, ibadilishe. Nachoshwa na mazingira ya familia. Familia hii hakuna msomi, familia hii hakuna mtu wa kuweza kumsaidia mwenzake, hakuna mtu anamiliki chombo cha moto kwenye familia hii, hakuna mtu anaitwa tajiri, hakuna, wote wote ni maskini. Na kuomba Bwana, badilisha familia hii. Sadaka huwa inanena. Jana niliwafundisha, niliwaambia tambua mambo matano ya muhimu kabla ya kuachilia sadaka. Nikakwambia jambo la kwanza, tambua sadaka unaoiachilia inanena. Inafanyaje? Na tukaangalia sadaka ya Kornelio ilinena. Tukaangalia sadaka ya Dorcas ilinena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zingatia hayo na Mungu atakusaidia. Ulimwengu wa roho wa giza hujipatia nguvu kwa kitu kinachoitwa kafara. Kafara ni sadaka. Lakini sisi wacha Mungu tunasema sadaka ilikomeshwa. Understand things. Na kuomba uelewe vizuri sana. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Kazi ya sadaka iliyotolewa msalabani, damu ya Yesu, ni utakaso. Kwa hiyo huyu anafananishwa na yule kondoo aliyetolewa kule Misri, ambapo Mungu aliwaambia wana wa Israeli kila nyumba itoe kondoo mmoja. Anaitwa kondoo wa Pasaka. Na Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Yaani sisi hatuendi tena na kondoo kwa lengo la kwenda yani yule kondoo aliyetolewa kule Misri, lengo ilikuwa ni kufungua mlango wa kiroho, watu watoke utumwani, watoke kwenye utumwa walioutumikia kule Misri kwa Farao. Yule kondoo alitolewa ili afungue njia, na Yesu alikuja afungue njia, watu watoke gizani, giza la dhambi, waingie katika nuru. Ndio maana katika damu yake sisi tunatakaswa makosa yetu. Ndio maana huoni sadaka ya dhambi ikitolewa tena kanisani. Ndio maana huoni watu wakija na kondoo kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya dhambi walizotenda, maana kondoo wa Mungu amechukua dhambi ya ulimwengu. Sema amen.
Amen.
Haimaanishi ile sadaka ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu basi imezuia nyie msitoe matoleo. Kwa kuwa kanuni ya ulimwengu wa roho, lazima uwe na kitu cha kutoa, na unapokuwa na kitu cha kutoa ndipo mbingu zinafunguka kwa ajili yako.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sadaka ya Kristo ilitolewa kufungua mlango wa sisi kutoka dhambini. Sawasawa na Wakolosai 1:13 inasema alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo sisi tulifunguliwa mlango kutoka kwenye utumwa wa dhambi gizani, alafu tuingie kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake kuna sheria na kanuni na taratibu zinazotupasa kuzifanya kwenye huu ufalme, na moja ya kanuni hizo ni sadaka. Ukitaka kuelewa hili, Matendo ya Mitume hiyo sura ya 10, Kornelio aliishi baada ya Yesu kufa, kufufuka na kupaa. Alipotoa zile sadaka zake, Biblia inasema malaika alimtokea majira ya saa 9 mchana.
Mungu na kuwa ukumbusho. Jana nikueleza nini maana ya ukumbusho. Unaposikia sadaka imekuwa ukumbusho, maana ile sadaka imebaki ikimkumbusha Mungu. Ile sadaka inaongea mbele za Mungu ikimwambia Bwana, tenda basi, Baba fanya basi. Ile sadaka inabaki ikikumbusha. Mpe Yesu makofi ya utukufu hapo ulipo. Haleluya. Hilo pito ulilonalo ni wewe hujaamua kutoka, lakini kama limekushinda, umefunga mpaka unasikia yani huna tena hamu ya kufunga, litafutie sadaka. Silaha za Roho. Haleluya. Silaha za nini? Hamsomi habari za yule mfalme alienda kupigana na Israeli, akaona ashindi, akaona vita imekuwa kubwa sana, akaona sasa hapa nafanyaje? Maana sina silaha, sina ujuzi, majeshi yangu hayawezi tena. Akaenda akamtoa mwanawe wa pekee, akamchinja, akamteketeza juu ya ukuta. Biblia inasema alipotoa hiyo sadaka hiyo, kukawa na ghasia, Israeli wakachukia, wakaondoka vitani, wakarudi kwao. Yule mfalme akashinda vita, kwa sababu sadaka ni silaha. Haleluya. Na ujikute kwamba wewe umekuja kwa huyo mwanaume kwani alitoaga sadaka, huendi mahali. Au huyo mwanamke alitoaga sadaka ndio akakupata wewe. Yaani huendi mahali, rafiki yangu. Yaani ili uende lazima ile sadaka iondoke rohoni. Inawezekana jambo hilo? Ndio maana leo shetani ameshindwa kuwashinda watu waliookoka.